Songa mbele ni kwamba kamishna wa eneo la Nairobi James Kianda aliongoza polisi katika ubomoaji wa majengo yaliyojengwa kando ya hifadhi ya barabara katika makazi yasiyokuwa rasmi ya Nairobi ya Deep Sea eneo la Muthaiga. David Kasembeli ana taarifa zaidi.
Ni hatua iliyoongozwa na Kamishna James Kianda aliyeandamana na tingatinga ambazo zilishuka kwenye miundo iliyojengwa kwenye hifadhi ya barabara eneo la Deep Sea Muthaiga hapa jijini Nairobi, na ulinzi mkali wa maafisa wa polisi ambao ulikuwa unalenga kuzuia upinzani wowote kutoka kwa wakazi wa eneo hilo. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, inasemekana kuwa Wizara ya Mambo ya Ndani na Uratibu wa Serikali ya Kitaifa ilisema kwamba serikali ilichukua hatua ya kubomoa miundo hiyo baada ya wakazi kukaidi ilani kadhaa za kuondoka kwa hiari.
Wakati walisabua manyumba mwanzo, mimi sikuwa, nilikuwa niko ndani, nilikuwa nimefungwa. Kwa hiyo wakati walisabua ile nyumba ya kwanza hiyo yangu sikuandikwa mahali popote.
Ona kitu kama hiyo,
Kama hiyo. Hata wangetutafutia mahali tungeenda ili tuondoke kwa barabara.
Wizara ya Mambo ya Ndani ilisema kuwa wakazi wa eneo hilo tayari walikuwa wamelipwa fidia na Tume ya Kitaifa ya Ardhi NLC, lakini walishindwa kuhama kama walivyokubaliana.
Majina yangu ni Agri Ano. Mimi ni wa komiti ya pili, sio komiti ya kwanza. Komiti ya kwanza ya pili tuliandika watu 6 7 watu 647 wenye wanaathirika saa hii. Sasa mimi ukinipatia cash naenda nayo. Monday tuko na koti ya shamba yote DPC mzima, sio barabara ya pili. Tuko na chini watu 20,000 21. Halafu juu tuko na watu 7,000. Watu nakuja kama 25,000 ama 30,000. Alafu ni watu 30. Isipokuwa sisi hatutaki pesa, hata tupomolewe hatutaki pesa. 5,000 tutafanyia nini? Mimi mtoto wangu hapo North Island Primary. Mtoto wangu hapo kule aliitwa Kakamega Secondary. Anatoka hapa. Hata ukinipatia 5,000, si mtoto wangu atakuwa tu chokora kama mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ni chokora, sijielewi.
Kulingana na ripoti iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani, ilani za kuhama kwa hiari kutoka eneo la hifadhi ya barabara zilikuwa zimetolewa chini ya mpango wa utekelezaji wa mpango wa wakazi almaarufu kama ARP, ambao ulijadiliwa na viongozi wa eneo hilo na wale walioathiriwa na barabara mbili ambazo zinafaa kujengwa, ambayo mojawapo wa barabara hizo ilifadhiliwa na serikali ya Japani. Serikali ilisema kuwa itabomoa miundo ambayo itaharibu kukamilika kwa barabara za Ring Road ambazo zinaunganisha maeneo ya Westlands na Parklands. Mkuu wa mkoa aliwaruhusu wakazi kupata wakati wa kusafirisha mali zao kabla ya zoezi la bomoa bomoa kuanza. Pia aliwaonya wale ambao watapinga mchakato wa bomoa bomoa katika eneo hilo la Deep Sea na maeneo mengine ya barabara katika makazi yasiyokuwa rasmi ya Nairobi ambayo yametengwa kwa ubomoaji, akisema kwamba serikali itawachukulia hatua. Aidha, Kianda alisema kuwa wao kama serikali wamekuwa na mazungumzo kadhaa na jamii kutoka mkoa huo.
I want to be clear at this point that we are not moving anybody who is living outside the road corridor. Our interest is the road corridor, and that is the section that we have always been interested in.
Kutokana na majadiliano hayo mapana na ya wazi, zaidi ya walowezi 734 wasio rasmi kwenye hifadhi ya barabara walikubali kuondoka kwa hiari baada ya kulipwa fidia. Aliongeza kuwa wao kama serikali kazi yao ilikuwa ni kubomoa bali si kubishana juu ya umiliki wa ardhi. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.